Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Ngazi kinachoangazia shughuli mbalimbali zinazofanyika katika jamii yetu. Na katika Ngazi hii leo tunazungumzia kuhusu uchongaji, na mimi ni Rose Masaka. Biashara ya uchongaji vinyago kwa kutumia mpingo ni moja ya shughuli za kipekee zinazochanganya sanaa, utamaduni na uchumi katika jamii nyingi za Afrika Mashariki. Mpingo ambao ni mti wenye thamani kubwa kutokana na uimara na rangi yake nyeusi ya kuvutia, hutumika kutengeneza vinyago vya kupendeza vinavyoakisi mila, historia na ubunifu wa wachongaji. Kipindi hiki kitaangazia kwa undani mchakato wa uchongaji, umuhimu wa biashara hii kwa kipato cha wasanii na jamii kwa ujumla, pamoja na changamoto na fursa zilizopo katika soko la ndani na la kimataifa. Baada ya kupata utangulizi huo wa biashara ya uchongaji vinyago kwa kutumia mpingo, sasa tuchukue muda kumfahamu zaidi mchongaji mwenyewe. Je, alianza vipi na nini kilimvutia kuingia katika sanaa hii ya kipekee? Na hapa anatueleza kuhusu yeye na safari ya kuwa mchongaji.
Kuanzia mwaka na 82. Kwa hivyo maisha yangu yote ni kazi za sanaa za uchongaji. Nimebahatika kwenda nje nikaitangaza Tanzania mwaka 95. Nilienda Finland, tumeitangaza nchi yetu, wafanya kazi za sanaa, niliweza kuitangaza nchi vizuri tu sana. Sasa baada ya kuingia katika uchongaji, nikaona kwamba inabidi nikiongeze kitu kingine. Nikaangalia miti niliyokata ni nimekata magogo ya miti ya miingi sana. Ona hapana, ngoja nijiingiza kwenye kani utafiti juu ya mti wa mikingo, jinsi ya kupanda. Kwa kweli miaka karibu 10 ninahangaika kutafuta jinsi gani naweza nikazalisha mti wa mpingo kwa wingi ili vizazi vijavyo nao pia wafaidike na huo mti. Baada ya kugundua kwamba huu mti unatoweka, haupo, tumeukata sana na bado tunaendelea kuukata. Bahati nzuri kafika siku nikapata njia bora ya kuzalisha miti ya mpingo na nikapanda mwaka 2005 mpingo wangu wa kwanza kupanda.
Ni mambo gani hasa kuhusu mpingo yaliyokuvutia kwa kiwango cha kukufanya uende hatua zaidi ya uchongaji wa kawaida na kuanza kufanya utafiti wa kina kuhusu mti huu, ukichunguza sifa zake, umuhimu wake na nafasi yake katika sanaa ya uchongaji vinyago?
Nikaendeleza kuzalisha miche ya mipingo kupitia ule mpingo ambao nimeupanda. Mpaka sasa hivi pale nyumbani na mipingo karibu 22 nimepanda, na vyote vinaonekana, na nikaona haitoshi, nikaileta hapa Mwenge napofanyia kazi, nika display ili watu wasiojua mpingo waujue mpingo, ili nao pia wahamasike pia waweze kufanya nini, waweze kupanda pia mpingo.
Mpingo una umuhimu gani katika sanaa ya uchongaji nchini, ukizingatia mchango wake katika ubora wa kazi za wasanii, uhifadhi wa utamaduni, nafasi yake katika kukuza uchumi wa wachongaji na taifa kwa ujumla?
Kwa faida kuu ya mpingo, mpingo ni mti ambao unaishi miaka mingi.
Mpingo ni mti wa aina gani hasa kwa upande wa sifa zake za kibiolojia na kiikolojia, na hupatikana katika maeneo gani duniani, hususan katika ukanda wa Afrika Mashariki, ukizingatia hali ya hewa, aina ya udongo unaostawi na jinsi usambazaji wake unavyoathiri upatikanaji wake kwa wachongaji na watafiti?
Kuna mpingo wa brown na kuna mpingo black na kuna mpingo Umetoka kwenye brown uko kwenye weupe huko katikati, na kuna mpingo una rangi ya bluu kwa mbali, bluu unaiona kwa mbali, na mpingo una madini ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuona, lakini ndani kuna rangi ya almasi ambayo ukiumulika unaona kabisa almasi kabisa, na unauona hiyo. Na ile rangi ya almasi ndo mafuta ya mpingo, kwa sababu mpingo una mafuta na ukiwasha ni kama spirit unawaka pap, na mpingo ukiwasha huwezi ukaukuta mkaa wake mpaka jani unaisha moja kwa moja, ni majivu.
Mpingo huchukua muda gani kufikia umri unaofaa kwa uchongaji, ukizingatia kasi yake ya ukuaji, muda unaohitajika ili kuni yake iwe imara na yenye rangi ya kuvutia, pamoja na umuhimu wa ukuaji wa taratibu huu katika kuhakikisha kuwa mti unadumishwa kwa njia endelevu ili wasanii na wachongaji waweze kupata rasilimali hii ya thamani bila kuharibu mazingira au kudhoofisha upatikanaji wake wa baadaye.
Mpingo ambao nimepanda mwaka 2005 una miaka 20, ungekuwa kama porini tayari ungeshavunwa. Mipingo ambayo mimi napanda mimi ambayo nina uhakika miaka 20 unavuna badala ya miaka 50, kwa sababu mpingo wangu mimi naukuza mwaka mmoja sawasawa kama miaka 2, na utengenezea mazingira unakuwa mwembamba kama kamba na usapoti, baadaye unakuwa unanenepa kuanzia juu kwenda chini, kutoka chini kutoka juu, unakutana katikati. Kwa hivyo nitakapotoa vile miti ambavyo ya kuisapoti vile pale, mpingo unasimama wenyewe.
Ni hatua gani muhimu katika mchakato wa kuchonga mpingo, kuanzia kuchagua na kukata mti, kisha kuusafisha na kuupanga, hadi hatua za uchongaji wa kina zinazohusisha kuunda maumbo, kupiga na kuchora kwa undani, hadi mwisho wa kazi ya sanaa ambapo sanamu inakamilika na kupewa mashine, rangi au polish zinazoongeza mvuto na uimara, huku kila hatua ikizingatia uhifadhi wa rasilimali, usalama wa mchongaji na kuhakikisha kuwa kazi ya mwisho ina thamani ya kipekee kiikolojia na kisanaa.
Mchakato wa kwanza ni kutafuta mpingo uko wapi ambao umekomaa, unakata vipande, unabagua maeneo ambayo yani yanafaa kwa uchongaji, sababu maeneo mengine yanakuwa yameharibika, naondoa maeneo yale yameharibika. Lakini wakati huo huo kuna vitu vya sheria ambavyo visio tunavijua kama hiki kinaonekana hapa, lakini naweza nikakidhibiti ikaonekana kwamba ule mpingo ulikuwa hauna shida. Lakini hapo sasa ni kiufundi. Utakatakata vipande kwa kutumia msumeno. Utaingia katika uchongaji, unachonga na tezo ambaye lile jembe. Ukitoka hapo unatumia patasi ili kuweka level. Ukitoka kwenye patasi unaingia kwenye chupamiti kubwa kwa ajili ya kulainisha. Inakuja mchupamiti mdogo, alafu unachukua kisu ambacho cha kuchongea hicho hicho unatengeneza, unachonga macho vizuri, masikio. Ukitoka hapo unakwangua na kisu ambacho kina cha kukwangulia, kuna kisu special. Ukishatoka pale unaingia kupiga msasa. Ukishapiga msasa una process ya kuziba, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa kuna zikreki ndogo ndogo unaziziba. Ukimaliza unapiga msasa kali, na tunapotumia msasa tunatumia msasa wa maji, na msasa wa maji mimi ndio nimegundua kwa mara ya kwanza, nimeingiza msasa wa maji mimi kuchonga kupitia kupiga msasa ni mimi msasa wa maji ambao ni kile watu walikuwa wananicheka, mafundi wenzangu walikuwa wananicheka, anasaki anachonga anapiga msasa na maji, lakini mimi nilikuwa nilipewa maono kwamba jamii ikitumia maji unalainika vizuri, hata utoaji wa gundi pia unakuwa gari mepesi, yani kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Na mimi nilikuwa natumia msasa wa maji kuanzia namba 1 mpaka namba 0. Ikapiga msasa, nikipiga polish ilikuwa kinyago tofauti sana.
Ni changamoto gani ambazo wachongaji hukutana nazo katika biashara ya uchongaji vinyago vya mpingo, ikijumuisha upatikanaji mdogo wa mti yenye thamani, gharama za juu za malighafi, masharti magumu ya kisheria na ya uhifadhi, changamoto za kiufundi katika kuchonga na kumalizia kazi, pamoja na ushindani sokoni na mabadiliko ya ladha za wateja, yote yanayoathiri uwezo wao wa kukuza kipato na kudumisha urithi wa sanaa hii ya kipekee.
Kwa kweli mchongaji anapotumia mpingo, changamoto ni kubwa. Kwanza mchongaji hana capital, hana mtaji. Shida kubwa ndio hiyo. Mchongaji ni mtu ambaye ni sawasawa kama vile wahamiaji, wanahamia pale pale na pale pale na pale, wanatafuta mpingo kwa wapi, kwa sababu wakati mwingine mchongaji mwingine hana hata uwezo wa kukata leseni, lakini ni fundi mzuri. Lakini na pia huyo mchongaji huyo huyo hana maisha mazuri, niongee ule ukweli, lakini anazalisha kwa wingi sana. Vinyago unavyoviona hapa Mwenge hapa ni wachongaji ambao wamechonga, lakini niseme ule ukweli kwamba yani kiuchumi wachongaji wako chini. Sisi ndio ambaye yani tunawaleta watalii hapa Dar es Salaam. Hakuna vyanzo vya kutalii hapa, ni vinyago. Na sisi hapa Mwenge hapa napopaona ni kituo kikuu cha kitalii Tanzania hii. Hapo hii pia natangaza kwamba ni mbuga ya wanyama wa kuchongwa kwa mikono.
Teknolojia imebadilisha vipi kazi ya uchongaji wa mpingo, ikizingatia jinsi mashine za kisasa, zana za umeme, programu za kubuni kidigitali na mbinu za kisayansi za kuhifadhi na kusindika kuni zinavyorahisisha mchakato wa kuchonga, kuongeza usahihi na ubora wa kazi, kupunguza muda na nguvu zinazohitajika na pia kutoa fursa za ubunifu zaidi kwa wachongaji, huku ikichangia pia kupanua soko na kuongeza thamani ya sanaa hii bila kuharibu rasilimali asili.
Kwa sisi wachongaji, bila kuwa na simu janja hatutoki, sababu watu sasa hivi wanafanya biashara online. Yupo hapa anatuma muziki. Sasa mimi zangu mimi ambaye yani uwezo wake ni mdogo, kwa kuwa sasa hivi hapa kinyago kama hiki hapa mimi nikirusha kwenye mtandao nikarusha na bei, basi mimi nitapata pesa nikiwa hapa.
Mpingo unaweza kubadilisha vipi maisha ya wachongaji na jamii zinazozunguka, ikizingatia jinsi biashara ya uchongaji vinyago inavyotoa kipato, fursa za ajira, maendeleo ya ujuzi na utaalamu, pamoja na kuendeleza utamaduni na urithi wa kijamii, huku pia ikichangia ukuaji wa uchumi mdogo na kukuza mtandao wa biashara za ndani na kimataifa, hivyo kubadilisha hali ya maisha na mustakabali wa watu wanaohusiana na rasilimali hii ya kipekee.
Mpingo una faida kubwa kwa jamii. Jamii inaweza kubadilika kupitia mpingo. Nasema hiyo kwa sababu gani? Akiupanda mpingo baadaye atakata kwa njia ya kisheria, ataweza atapata pesa, na wakati huo huo amepanda mpingo jirani na nyumba yake, atapata hewa safi ya kuondosha magonjwa mengine ambayo yenye melezi yanayotokana na miti ambayo yani havina afya ndani yake. Mimi naukuza kisasa na mimi natengeneza bungu la kivuli pa kutulia hapo, napata hewa safi, na unapanda matunda nazunguka kule juu unakula matunda pia. Sisi afya, matunda ndio afya yetu. Kwa hiyo unapata hewa safi, unasubiria kuvuna mpingo kwa ajili upate pesa. Wakati unakula matunda huku umekaa chini pale, na kudondokea tunda pale, unakioza, afya inaenda.
Soko la bidhaa za mpingo lipoje ndani na nje ya nchi, ikizingatia jinsi vinyago na kazi nyingine za kisanii zinazotengenezwa kwa mpingo zinavyopata mahitaji kutoka kwa wateja wa ndani, maduka makubwa na mashirika ya utalii, pamoja na mahitaji ya kimataifa kutoka soko la sanaa na mitindo ya kipekee. Jinsi bei zinavyobadilika kutokana na upatikanaji mdogo wa malighafi na thamani ya kazi za kisanaa, na changamoto za usafirishaji, ushindani na vikwazo vya kisheria vinavyoathiri upanuzi wa biashara hii kwa kiwango kikubwa.
Soko lipo, ila kodi inayohusiana na vinyago imekuwa kodi kubwa, kwa sababu kilo moja kusafirisha ni shilingi 4,000 kilo moja. Sasa wazungu hawataki sasa hivi vinyago vikubwa, Wananunua vinyago vidogo vidogo na vidogo vidogo, ukiweka kwenye begi huwezi kupata kodi, kwa sababu kilo 5 ameweka vinyago vyake viwili vitatu, kodi itapatikana kodi, serikali itapata kodi, kwa sababu mzigo mkubwa ndio tunapata kodi, inapatikana dola nyingi. Sasa sisi nataka yani ule uwiano uwepo, na sisi wachongaji tupate pesa, na wale wanaosafirisha nao pia wapate pesa, matajiri wakubwa nao wapate pesa.
Vijana wanawezaje kuingia kwenye sekta ya uchongaji wa mpingo na kujipatia kipato, ikizingatia njia ya kupata mafunzo na ujuzi wa msingi na wa kisanaa, kufahamu upatikanaji wa malighafi na mbinu za kisasa za kuchonga, kuanzisha biashara ndogo au kushirikiana na wachongaji walioko sokoni, kutumia mitandao ya kijamii na masoko ya ndani na kimataifa kukuza bidhaa zao, pamoja na mbinu za kiubunifu za kuongeza thamani ya kazi zao na kuhakikisha wanaweza kudumu katika sekta hii yenye soko la thamani na mvuto mkubwa.
Vijana wanaweza, lakini vijana waachane na tabia kupenda pesa pasipo kufanya kazi, kwa sababu kazi inahitaji nguvu, inahitaji nguvu kazi, sababu kulibeba gogo mpaka kufikisha hapa, kubeba miti, kwa sababu inaanza kuwa miti, yani baadaye inakuwa vinyago. Ikaje kazi moja ambayo yani vijana wa kileo hawataki. Mimi ni waombe vijana wajiingize kwenye nini, kwenye uchongaji vinyago, wachonge vinyago wapate pesa halali ambayo itasaidia maisha yake na nchi pia inapata faida, kodi.
Ni kwa nini ni muhimu kupanda mpingo badala ya kukata tu, ikizingatia mchakato wa upandaji katika uhifadhi wa rasilimali asili, kudumisha msambazaji wa malighafi kwa wachongaji wa sasa na wa baadaye, kulinda ekolojia na mazingira ya kijamii, kuimarisha utamaduni wa matumizi endelevu ya mti na kuhakikisha kuwa biashara ya uchongaji inabaki endelevu bila kuharibu upatikanaji wa miti yenye thamani ya kipekee kama mpingo.
Mpingo ni bora kweli kwa sababu zifuatazo. Mpingo ukipiga msasa wake ukapiga polish, yani una rangi moja inavutia, hata wewe ukiushika mkononi utautamani, yani usiuache. Alafu ukija upande wa wenzetu wa weupe, akiushika mkononi mpingo hawezi kuuacha, lazima uondoke nao. Rangi ya mpingo ni rangi ya kipekee sana. Rangi ya mpingo inavutiwa na watu wengi, na inavutiwa na watu weusi na unavutiwa pia na wazungu. Kwa hiyo nao pia naamini ya kwamba kuna kitu ambacho kipo natural ndani ya mpingo, wanakiona kwamba wakiwa na mpingo wanakipokea kitu cheusi ambacho chenye afya ndani ya afya zao.
Wewe binafsi, mpingo umebadilishaje maisha yako, ikizingatia jinsi kazi na biashara ya uchongaji vinyago imekupa kipato, kukuza ujuzi na ubunifu, kukuongezea heshima na nafasi ndani ya jamii, na pia kukupeleka kwenye fursa za kijamii na kiuchumi ambazo zingeweza kuwa ngumu kupatikana bila kuhusika na rasilimali hii ya kipekee?
Mimi namshukuru Mungu kwamba mpingo umebadilisha maisha yangu. Nina nyumba ya kwangu, sawa, hii hapa duka ni la kwangu, ni kutokana na mpingo. Sina kazi nyingine mbadala, ni kazi yangu ni ya uchoraji.
Ni ujumbe gani unaopenda kuwapa vijana wanaopenda sanaa, ikizingatia kuhamasisha ubunifu, bidii na kujitolea katika kujifunza na kukuza vipaji vyao, kushirikisha utamaduni na historia kupitia kazi zao, kutumia fursa za kisanaa na kijamii, na kuona sanaa sio tu kama njia ya kujipatia kipato, bali pia ni kama chombo cha kueneza hadithi, kudumisha utambulisho na kuunda mustakabali wenye maana kwao na jamii zao?
Vijana nawachia ujumbe wajifunze kazi za ufundi, wawe mafundi ili jale pesa isikauke mfukoni kwako. Huu ni ujumbe kwa vijana wote wa Tanzania, wawe wale wako chuo kikuu, wako wapi wapi wapi, hebu kazi za mikono wasiogope kujifunza, msiogope kutumia mashini hizi ambazo zipo madukani kwa ajili ya kufanyia kazi za mikono.
Na kutoa mtu kwenye ufukara kinakuingiza kwenye kuwa na pesa, na pesa ndio maisha.
Na huu ni ushauri kwa jamii na serikali.
Kwanza naifurahia nchi yangu ya Tanzania, na ufurahia ufundi, na wafurahia Watanzania wote. Naiomba serikali yetu inayotawala basi itushike mkono mafundi na mafundi aina mbalimbali. Serikali sekta hii uweke kipaumbele, kwa sababu fursa zipo, na naiomba pia serikali waangalia watafiti, watafiti binafsi. Mtu anajitoa anafanya utafiti, utafiti una madhara, lakini mtu anajitoa anafanya utafiti mpaka kitu kinaonekana, sio kitu cha kawaida. Hawa watu waangaliwe sana, kwa sababu ni faida ya nchi.
Biashara ya uchongaji vinyago vya mpingo ni zaidi ya kazi ya sanaa, ni daraja linalounganisha utamaduni, ubunifu na uchumi. Mpingo kwa uimara wake na rangi zake za kipekee na thamani yake ya kiikolojia ni rasilimali yenye umuhimu mkubwa kwa wachongaji na jamii. Kupanda na kuhifadhi miti hii, kutumia teknolojia kwa ustadi na kuingiza vijana katika sekta hii kunachangia kudumisha urithi wa kijamii na kukuza kipato kwa jamii. Ni muhimu kushirikiana kulinda rasilimali hii na kuendeleza biashara endelevu, huku wachongaji wakiendeleza ubunifu wao wa kuchangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa ujumla, mpingo si tu malighafi bali ni njia ya kubadilisha maisha na kuendeleza utamaduni wa kisanaa. Mimi ni Rose Masaka na hii ni Ngazi. Endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.